أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sharh Manhaj al-Haqi al-Allama Abdul Razzaq Ibn Abd al-Muhsin al-Badri hafidhahu Allah Ta'ala. Na darsa iliyomalizika tumemaliza sehemu ambayo inayosema manhaj al-haqi, kutokana na manhaj al-haqi, tukakielezea kipengele hicho. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika sehemu ya bataghi suluka tariqi alqaumi haqqan wa yas'adu. Yabtaghi suluka tariqi alhaq, ikawa anakusudia kupita njia ya watu haqqan, kihaki, wa yas'adu, na kuwa ni mtukufu. Ai, maana yake anasema shekhe, yabtaghi bisualihi an manhaji alhaqi, akawa yeye anakusudia na kutafuta kwa kule kuuliza kwake an manhaji alhaqi, kuulizia ile njia ya haki. Hadhaini al-amraini, anakusudia mambo haya mawili. Suluka tariqi alqaumi haqqan, kwanza kuipita njia ya watu tena kihaki, wayasada, na kuwa ni mtukufu, fi duniyahu, katika dunia yake, wa ukhrahu, na katika akhira yake, kwa maana kuwa ni mkamilifu katika dunia yake na akhira yake. Fajamaa baina alwasila walghaya, basi akakusanya baina ya wasila, njia, walghaya, na lengo, kwa maana njia atakayopita iwe ni njia ambayo ilikuwa ya sawa, na ghaya, na lengo ambalo atakalokuwa yeye analikusudia kwamba liwe ni lengo ambalo lilokuwa la sawa, isiwe ni lengo ambalo lilokuwa si la sawa. Qala Ibn Qayyim, amsema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, faha huna amrani, basi hapa kuna mambo mawili, tariqatun, kuna njia, wa ghayatun, na kuna lengo. Fatariqatu alhuda, njia ni ule mwongozo ambao mja anaufuata na kuupita, akafikia pahala ambapo anapopakusudia kufika, hiyo ndiyo njia. Kwa hiyo mtu akiipita njia hiyo anaangaliwa kwamba je, hii njia aliyoipita ni njia ambayo kweli itamfikisha katika lengo litakiwalo, au kwamba ni njia ambayo itamfikisha katika lengo lilokuwa silo. Ndio unaambiwa kwamba mtu yule amepita njia iliyokuwa si sawa.
Yule mwingine amepita katika njia ambayo ilikuwa imemtoa katika njia aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu tayari ile njia ambayo alikuwa yeye amepita kule itakapomfikisha ni kuyapiga vita yale yote alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana anaambiwa kwamba yule kapinda, hayuko sawa, ameelekea katika njia iliyokuwa sio alikuja nayo Bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Sasa wewe ukiambiwa yule kapinda, uliza kivipi? Hata mseme kapinda, amepata njia iliyokuwa si ya Mtume kwa yepi? Sijui umefahamu. Sasa wewe utaelezwa kwamba kuna 1, 2, 3, 4, 5. Kwa haya kweli. Sasa wewe kama utakuwa si mtu ambaye unashughulika na elimu, hujafungamana na masala ya kielimu, unaweza kuambia kwamba huyu amefuata njia iliyokuwa si sawa. Wewe unaweza kuja juu ukasema njia sawa ni yenu nyie tu basi. Sijui umefahamu? Wote ambao walikuwa kufuateni nyie basi hawa wamepinda, hao hawako sawa. Ndio maneno ya watu wengi ambao walikuwa hawajishughulishi na elimu. Lakini mtu ambaye anajishughulisha na elimu, akasoma, akajitahidi, akafuata njia ambayo ilikuwa sahihi, basi anajua kwamba hii ni njia ambayo ilikuwa sahihi na hapa ndipo ambapo palipokuwa sawa. Kadhalika walghaya, na lengo, as-saadatu walfalah. Ghaya maana yake lengo, as-saada ni mtu kupata saada. Saada maana yake ni mtu kupata utukufu. Walfalahu, na vile vile kufaulu, kuwa katika hali iliyokuwa ni nzuri. Faman lam yasluku hadhihi tariqa, basi yoyote ambaye alikuwa hajaipita njia hii, lam yasil ila hadhihi alghaya, basi mtu huyo anakuwa hafikii katika lengo hili. Yani mtu ambaye alikuwa hakuipita njia hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi afahamu kwamba mtu huyo hatofika katika lengo hili. Iangalie hayo katika Sawaiq wal Mursala, katika sahifa au katika juzuu ya 3 kurasa 1128. Wa tariqul qaum, na njia ya watu, huwa tariqul mustaqim, ni njia ambayo ilikuwa imenyoka. Maanake tariqul mustaqim ni njia iliyonyoka, alladhi la i'wijaja fihi, njia ambayo hakuna kwenda kombo ndani yake. Na njia hiyo ni njia ambayo alikuja nayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Tariqu nabii ni njia ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa sahbihi alkiram, na masahaba zake ambao walikuwa watukufu. Falmuradu bilqaumi huna ay alkummal, ni wale ambao walikuwa wamekamilika, ambao walikuwa wamepita nyuma. Alkummal ni wale ambao walikuwa wamekamilika na kwa wao wamekuwa na sifa iliyokuwa ni nzuri, na wamekamilika maana yake tayari wamekwisha kupita na tayari wao wanajulikana kwamba hao ni watu wema. Sisi tumefahamu kwa sababu tunajua sisi viumbe wote hakuna ambaye alikuwa mkamilifu. Sisi tumefahamu. Lakini ukiambiwa amekamilika, maana yake yao ashakamilisha na tayari kwamba Qur'ani imewasema vizuri na mwenendo wa Mtume umewasema vizuri, ambao ni nani? Ni masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Sio kwamba watu kwa maana ya watu tu, hapakusudiwi hivyo, bali watu wanaokusudiwa hapo ni wale ambao walikuwa wamekamilika, ndio ambao wamekusudiwa hapo, alladhina, wale ambao wafaqahumullahu azza wa jalla, ambao Allah amewafikisha hao lil inayati bil khair, katika kushughulikia ile khairi. Allah amewafikisha hao kuishughulikia khairi, na wao wakawa wametumia muda wao mwingi sana katika kupambana mpaka ile khairi ikawa inajulikana na watu wengi sana, na wengi wakawa wenye kuacha yale ambayo walikuwa si sawa, wakaelekea yale ambayo walikuwa ya sawa, ilman wa amala, kielimu na kimatendo. Wao ukiwaangalia katika upande wa elimu walikuwa na hirsi iliyokuwa kubwa sana ya kutaka kujua haki, ya kutaka kuelewa yale yaliyokuwa ya sawa. Wa amalan, na kiutendaji wao walikuwa ni mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba Fanyia kazi yale ambayo Uislamu unaelekeza. Fakanu, basi wao wakawa qudwatan, kuwa ni kigezo, liman ba'dahum, kwa wale ambao walikuwa wamekuja baada yao. Qala al-Imam al-Auza'i, amesema al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, isbir nafsaka ala sunna, isubirishe nafsi yako juu ya sunna. Yani wewe ikiwa kwamba Allah amekuwafikisha umeshikamana na sunna, basi isubirishe nafsi yako juu ya sunna. Sio kwamba wewe leo waonekana kwamba ni mtu wa sunna, kisha baada ya muda mchache unaonekana kwamba ni mtu ambaye uliokuwa umepinda. Ni jambo ambalo lilikuwa linaumiza sana. Kama kuna kijana mmoja mashallah, alikuwa yeye ni mtu ambaye amesimama imara, amesimama sawa sawa. Sasa sijui tuseme ni kitu gani, kama ni maisha ndio ambayo alikuwa amemsukuma mpaka akaachana na sunna, na alikuwa na msimamo mzuri, lakini familia yake iliyokuwa imemzunguka ni familia ya kisufi. Familia iliyokuwa imemzunguka ni familia ya kisufi. Kwa hiyo ikawa inamshawishi lailan wa nahara, sabahan wa masaa, ikawa inamshawishi aachane na sunna, awe katika yale mambo ambayo wao walikuwa nayo. Sasa mara tukawa tumuelewi elewi, mara ukipigwa simu apokei, mpaka utafute simu nyingine, ukimpigia ndo anapokea. Sema huyu ana nini? Mbona amekuwa mtu ambaye haeleweki eleweki? Siku hiyo ukapigia simu, baada ya kumpigia simu, vipi? Manake wewe hebu nenda kazungumze na mtu fulani na mtu fulani, manake mwenyewe hapa anajisikia tabu hata kupokea simu zenu na hivi. Kwenda kuzungumza na mtu fulani, sema huyu bwana ameachana na hiyo misimamo yenu, huyu ameachana na hiyo misimamo yenu, sasa hivi amekuwa Muislamu kawaida, anaswali na nini na kadha na kama hivyo. Kwa hiyo ndevu hana tena, sijui kanzu hana tena, sijui kadha hana nini tena, tumefahamu, yupo kawaida kawaida tu. Na alikuwa anataka ozeshwe mke wa kisufi, binti wa kisufi, lakini unaposikia kwamba binti mwenyewe kakataa na vitu kama hivyo, hajawa tayari kuolewa, ndo huyu ndo huyu huyu wewe, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu kila siku amuombe Allah thabati, amuombe Allah thabati, sio kwamba ni mtu ambaye kuna vitu akaviona kwamba vinamuingilia kisha akaregeza msimamo. Ni mtu kumuomba thabati. Na ndio maana Imam al-Auza'i anasema isbir nafsak ala sunna, isubirishe nafsi yako juu ya sunna, kwa sababu jambo la sunna ni jambo lilokuwa zito gumu, sio jambo ambalo kwa jepesi kama ambavyo wewe unavyodhania. Ni jambo zito, lazima ndani yake kutakuwa kuna majaribio, wajaribiwa na vile vile watahiniwa. Sasa katika kutahiniwa kwako, kufanywa kwako majaribio, wewe thibiti, usiwe na ihijaj, usiwe na kwenda kombo. Waqif haithu waqafa alqaum, nasimama pale ambapo waliposimama watu. Yani watu wanakusudiwa hapo ndio hao alkummal, kwa maana maswahaba Mtume, sio kwa maana watu ambao walikuwa wakizungumza watu kwamba labda watu wa kawaida wanaishi nao. Waqul bima qalu, nasema kwa yale ambayo wao waliyasema maswahaba Mtume, sema yale ambayo wao waliyasema, na wao walifanya kazi ambayo ilikuwa kubwa sana mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam yale aliyotumwa na Mola wake yakawa ni yenye kupata nguvu na yakatawala ulimwengu. Anasema wakufa amma kafu anhu, nazuia yale ambayo wao walikuwa wamejizuia nayo, kwa maana jizuilie na yale ambayo wao walijizuia nayo, maovu yote, maasi yote wao walijizuia, na mambo ya bid'a na mambo ya shirki na mambo ya munkarati yote wao walijizuia nayo, pamoja na kwamba nafsi inapenda, nafsi inataka, lakini wao walijizuia nayo mambo hayo, hawakuwa ni wenye kufanya nini? Hawakuwa ni wenye kuyaingia. Na vishawishi ni vingi sana ambavyo vinavyokuja. Zinaa, utaikuta kwamba vishawishi vyake viko wazi. Shirki utaikuta vishawishi vyake viko wazi, na munkarati zote utazikuta vishawishi vyake viko wazi. Sasa wewe ikiwa kwamba kweli wamfuata Mtume kisawasawa na umejikubalisha kwamba mimi yale ya Mtume ndio ninafanyia kazi, basi utakana ujizuilie na kila ambayo yalikuwa hayafai na kila ambayo yalikuwa maovu. Wewe utakana kwamba ujiweke mbali nayo mambo hayo, kwa sababu lazima utajaribiwa, lazima utatahiniwa. Sasa katika kujaribiwa huko na katika kutahiniwa huko usiwe ni mwepesi, labda vinakuja vishawishi vya wanawake, wewe ukawa ni mwepesi, Labda vinakuja vishawishi vya ushirikina, unakuwa ni mwepesi. Labda vinakuja vishawishi hivi na vile, unakuwa ni mwepesi. Bali simama, jua kwamba mimi nimewekwa hapa ulimwenguni na Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo ikiwa labda Allah amekutahini kwa majaribio ya maradhi au amekutahini kwa majaribio ya mambo ya wanawake, umekuja wanawake, basi sema kwamba huu ni mtihani na mimi natakana niepuke, au kama maradhi unatakana kufanya subra, au kama wanakuja watu wakwambia usikae tu, sawa unaona mambo yako yanakwenda, lakini usikae tu. Kuna mganga mmoja hodari sana, muulize mganga kwa bwana nani. Ikiwa huyu mganga amejiumba nipeleke, lakini ikiwa ameumbwa sina haja ya huyu mganga. Usitoe jeuri. Ameumbwa, amejiumba. Ameumbwa na Allah, basi wacha nimwelekee Allah. Sijui umefahamu? Yaani wewe binafsi inawezekana kwamba umuombe Allah, na kuna watu ambao walikuwa wamejaribiwa kwa mitihani mizito kama mitume. Hawa walijaribiwa kwa mitihani mizito sana, mikubwa sana, kiasi ambacho kwamba kama mitihani ile tunapewa sisi, basi tunafeli moja kwa moja kwa ile mitihani yao ilikuwa mizito. Lakini mtu anatakana asubiri na ajue kwamba hii ni mitihani na afikie pahala kwamba ifaulu, na akifaulu mtihani huo asifikirie kwamba hakuna mitihani mingine na mitihani mingine. Ndio maana Allah akasema, idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun, yani kumbuka Allah alipomjaribu Ibrahim, Mola wake mlezi alipomjaribu na akaikamilisha yote. Alimjaribu kwa mitihani ya maneno, mchinje mwanao, akafanya nini? Akawa tayari kumchinja. Yaani mtu ambaye amejaribiwa kwa muda mrefu hajaruzukiwa mtoto, akesha sasa miaka 80 nao hajaruzukiwa mtoto, na mtoto huyo ndio kidonda mapenzi, akanampenda mapenzi makubwa sana, anajaambiwa mchinje, na yuko tayari kufanya hivyo, na akakamilisha mitihani yote. Huyo ni mtume, sisi ni wa kawaida. Sasa na wewe wa kawaida unatakana wafuate mitume, ili manake huyo ni mwenye kufaulu katika hiyo mitihani. Wasluku sabila salafika salih, na pita njia ya wale wema wako ambao walikuwa wamekutangulia, wale waliokutangulia katika waja wema. As-salafu salih, wengi wa watu ibara ikizungumza as-salafu salih wanashtuka, kwa sababu watu wameingizwa vitu katika nafsi, wanaona kwamba hawa si ndio wale ambao walikuwa watu wenye mabalaa, wao si ndio kadha. As-salaf, neno salaf maana yake aliotangulia. As-salaf maana yake nini? Aliotangulia. As-salih mwema. Kwa hiyo unapoambiwa as-salafu salih, wema ambao walikuwa wametangulia. Sasa nyinyi mliokuwa kwa zama hizi, mbona mnasema nyinyi ni masalafi? Sijui umefahamu maana yake kwamba kuna kitu kinaitwa Zinjibar. Zinjibar maana yake nini? Zanzibar, hii nchi yetu ya Zanzibar. Kwa hiyo unaposema ana Zinjibariyun, maana yake mimi ni Zanzibari, maana yake umejinasibisha na Zanzibari. Kuna kitu kinaitwa Omani. Mtu akaja akasema ana Omaniyun, mimi ni Muomani, maana yake kwamba huyu mtu amejinasibisha na Omani. Kuna kitu kinaitwa Saudia, akaja mtu akasema ana Saudiyun, maana yake yeye amejinasibisha na wapi? Saudia, yeye ni Msaudi. Simefahamu. Kuna kichekesho kimoja, kuna mtu mmoja alisema bana, mimi kabila langu Quraishi, wakati yeye ni Mzanzibari, amezaliwa hapa hapa na shamba yao inajulikana. Ambia unasemaje? Mimi Quraishi bana, tumeambiwa tumfuate mtume. Nikamwambia ila hilo simefahamu, ila hilo kwa sababu hilo ni kabila ya mtume, halifanani na wewe, wewe si Makonde. Akisha unasema Mkuraishi, Mkuraishi unatoka wapi? Usiseme sana. Sasa niseme sana na wewe umesema matangazo ya watu kwamba Mkuraishi. Sasa nataka watu wasikie ili kwamba wajue kwamba sio Mkuraishi. Sijui umefahamu. Sasa watu wengine husema mambo kiujinga. Sasa hii salafi, watu hao wamejiita masalafi ambao tulikuwa tuko nao tunaishi nao katika zama hizi, maana yake wao yantasibuna ila salafi saleh, wanajinasibisha na wema ambao walikuwa wamefanya nini, wametangulia. Sijui umefahamu. Kwa hiyo mtu anapokuja akasema ana salafiyun, maana yake kwamba yeye yantasibu ila salafi saleh, anajinasibisha na wema ambao walikuwa wametangulia. Kwa hiyo kuna maneno mawili, kuna as-salafu saleh, akisha mtu anasema ana salafiyun, maana yake mimi attabi'u as-salaf as-salih, mimi nafuata wema ambao walikuwa wametangulia, ndio maana yake.
Na sote sisi tunatakana kwamba tuwe katika mfumo huo. Tumefahamu ndio mfumo ambao ulikuwa haki, kwa sababu Mtume sallam na maswahaba zake na wale waliofuata maswahaba zake ndio asalafu saleh. Kwa hiyo kila mmoja wetu anatakana afuate huko, na mtu anaweza akaja akasema mimi salafi, lakini ikawa vitendo vyako viko kinyume na mwenendo wa Mtume, huyu hata aseme mara elfu kubondeni na mchangauti hawezi akawa ni salafi. Sijui umefahamu? Vitendo ndivyo ambavyo utakapoonyesha kwamba wewe unafuata Mtume na wema ambao walikuwa wametangulia, na vitendo ndivyo ambavyo utakapoonyesha kwamba wewe na Mtume na masahaba zake uko mbali nao. Sijui umefahamu? Hivi ndivyo ambavyo inavyotakikana kwa kila mmoja wetu. Fa innahu yasauka ma wasaahum, asema kwa hakika inakupa wasaa wewe yale ambayo waliwapa wasaa wao katika kuyafuata hayo, kwa sababu ukiyafuata ya kwao yatakupa wasaa kama vile ambavyo walivyowapa wasaa wao. Wakataba Umar ibn Abdul Aziz, na aliandika Umar ibn Abdul Aziz ila rajuli, kumwandikia mtu mmoja. Baada ya kumwandikia akasema salamun alaika, salamu iwe juu yako. Ama baada ya hayo, fa inni usika bitaqwallahi, kwa hakika mimi ninakuhusia wewe katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio barua ambayo ukimwandikia mtu muhusie kwanza hivyo. Sijui umefahamu barua yako ukitaka kumwandikia mtu kwamba unataka kumwelekeza jambo fulani, muhusie jambo la kumcha Allah, kwa sababu takwa ndio kila kitu. Sijui umefahamu. Sasa barua je za kuandikia marais, viongozi inakuwaje? Ni kama unaomba kazi muhusie. Sijui umefahamu. Mimi ninakuhusia kiongozi wangu katika jambo la kumcha Allah, na mimi ni raia wako, nalituma barua yangu hii kwako wewe, nilikuwa nataka kazi fulani. Sijui umefahamu. Si itatoka katika dasmi hiyo, wacha waitie. Lakini takwa ni jambo ambalo inatakana watu wausiwe mara kwa mara. Hayo tutahusiana sio kwa sio. Ndio watu wengi manake wako hivyo, lakini kwamba wewe ukiandika barua hivyo lazima atakutafuta, tujiamini tu hakika katika kuzungumza. Hii barua kaandika nani? Akaandika mtu fulani, akakutuma, hebu mwiteni. Unaitwa pale, mbona barua umeandika hivi? Kwani umeandika vipi? Hebu lete nisome na watu wasikie. Na kuhusia kiongozi katika jambo la kumcha Allah. Sasa ushukuru kiongozi umekuhusia katika jambo la kumcha Allah. Si utaratibu wa barua zetu. Si utaratibu wa barua zetu. Niandike vipi sasa? Andika hivi hivi hivi. Kwa hiyo takwa nisiandike huko. Sikusie takwa, basi nitaandika barua maalum ya kukusia takwa. Sawa, niandikie barua maalum. Sijui umefahamu? Yeye ataona kama utani fulani, unaliandaa barua zito la takwa. Sijui umefahamu? Akisha unamtumia. Imo takwa tu. Naam. Na kiongozi maana yake inawezekana hata bosi wako au mwingine yote amwelekeze katika mambo ambayo ya kumcha Allah. Wal iqtisadu fi amrihi, na vile vile kusimama sawa sawa katika amri zake. Watibau sunnati rasulihi, na kufuata sunna za mtume wake. Watarki ma ahdatha almuhdithun, na kuyaacha yale ambayo walioyazusha wale ambao walikuwa wenye kuzusha. Baadama jarat bihi sunnatuhu, baada ya kupita mwenendo wake. Hapo aliposema waqtisadu fi amrihi, iktisadu fi amrihi maana yake kwamba ni kusimama sawa sawa amri zake ukawa unazitekeleza ipasavyo Allah jalla jalaluhu. Kadhalika vile vile ukawa wewe katika makatazo yake hupo moja kwa moja, lakini hufanyi ghuluu katika kutekeleza amri za Allah. Na hili ndio watu wengi unawakuta wanaingia katika dini hajajishughulisha na kusoma, basi utamkuta kwamba haraka sana utakuta mambo anafanya jua huyu hana mwisho mzuri katika dini yake, kwa sababu ya yale ambayo anafanya. Utamkuta kaingia tu kajivisha kilemba, akesha sasa kachukua nini? Kachukua fimbo. Akesha sasa barabarani, anapita wapi? Anapita kulia huyo, yaani analazimisha kwa mazingira ambayo yaliokuwa kwamba yanampa shida fulani. Sijui umefahamu? Yaani yeye kulia kulia mpaka anafikia kwao. Kwa hiyo barabara ataifuata kulia hiyo, maanake kule kulia gari ndo zinaenda hivi. Sasa na yeye anapita kule mpaka maanake afika kwao. Sasa hata kwao njia maanake iko ya huku, basi yeye atafanya ata nini? Ataikhalifu. Sijui Sijui umefahamu? Akesha sasa akitoka msikitini anaona kwamba mimi nitoke msikitini, akisha msikitini upe mgongo. Kwa hiyo anatoka anaupa uso uso huyo mpaka nyumba ya tatu huko. Sijui umefahamu? Nyumba ngapi? Ya tatu. Ndio sasa anaanza kugeuka hapa, sasa anaanza kutafuta kulia. Sijui nafahamiana. Sasa hii ni ghuluu katika dini, si jambo la sawa, ni jambo ambalo kwa halitakikani kufanya hivyo. Na ukimuuliza vipi, msikiti ni nyumba ya Allah, inahitaji iheshimiwe, mimi kuipa mgongo sasa siwezi, najisikia tabu. Huyo ni shetani ankuchezea. Mwambie live sasa, huyo ni shetani ankuchezea, sababu amekukosa katika sehemu nyingine na anajua kupatiza katika nini, katika jambo la dini. Watibau sunnati rasulihi, na kufuata sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kufuata sunna za mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa tarki ma ahdatha almuhdithun, na kuyaacha yale ambayo walioyazusha wale ambao waliokuwa wameyazusha. Yani mtu akawa ni mwenye kuyaacha yote. Akisikia hili jambo la bid'a basi yeye analiacha, alifanyi. Umefahamu? Sio kwamba aanze kusema watu wote hawa wanaolifanya. Hata zinaa mbona wanaifanya watu wengi? Zinaa wanaifanya ni watu wengi. Ukienda katika hayo makumbi ya starehe, ukienda katika hayo mahoteli kwa watu wanafanya uzinifu ni wengi. Sasa kwa sababu wengi ndio ambao wanafanya, ndio jambo liko sawa, sio sawa. Wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, ikiwa utawatii wengi walikuwa katika mgongo wa ardhi watakupoteza katika njia sawa, kwa sababu al-ibratu la bil kathra, ibra sio kwa wingi, mazingatio hayapo kwa wingi wa watu. Waswahili wana misemo yao ya mifumo ya demokrasia, wingi wapewe, sijui umefahamu, wingi wafanye nini wapewe. Na sisi ndio wote tukawa tumeathirika na huo. Kama tunataka kupitisha jambo, hatunyesheni mikono. Kwa hiyo tunaangalia wingi wa watu, wingi wako hivi, sawa. Kwa hiyo wingi baadhi ya wakati unaweza kuzingatiwa, lakini baadhi ya wakati hauzingatiwi. Sijui umefahamu? Baadhi ya wakati wingi haufanyi nini, hauzingatiwi, sababu unapeleka kuliko kuwa siko, kama hao wazinifu, kama hao washirikina, kwa sababu wengi wao ni washirikina. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, na hakuwa wengi wenye kumwamini Allah isipokuwa wengi wao walikuwa ni nani? Shirikina. Kwa hiyo ule wingi wao washirikina hautufanyi kwamba tukaona kwamba wapo katika haki. Sijui umefahamu? Kama tutapiga hesabu baina watu ambao walikuwa sawa na washirikina, basi washirikina ni wengi. Kama tutapiga hesabu baina watu ambao walikuwa sawa na watu wenye kumwasi Allah, wenye kumwasi Allah ni wengi. Sasa ibra haizingatiwi hivyo, ibra inazingatiwa kwa yale ambayo yalikuwa sawa. Baadama jarat bihi sunnatuhu, baada ya kupita mwenendo wake, wakufu muunatahu, na kuzuia ule uzito wake. Thumma i'lam, kisha tambua, annahu lam takun bid'atun qat, kwamba hapatokuwa na bid'a hata siku moja, illa waqad madha qablaha, na kwa hakika pamekwisha kupita kabla yake, ma huwa dalilun alaiha, kile ambacho kinachojulisha juu yake. Asema kwamba kisha tambua annahu lam takun bid'atun qat, kwamba hapatokuwa na bid'a hata siku moja, illa waqad madha qablaha, isipokuwa tunakushapita kabla yake, ma huwa dalilun alaiha, isipokuwa yale ambayo yalikuwa yanajulisha juu yake, wa ibratun fiha, na ibra ambayo inajulisha ndani yake. Fa alaika biluzumi sunna, basi juu yako kulazimiana na mwenendo wa Mtume. Fa innaha biidhnillahi laka isma, kwa hakika huo mwenendo wa Mtume swalla sallam, laka, kwa ajili yako wewe, ismatun, ndiyo hifadhi na ndiyo utakuwa katika pahala ambapo ulipokuwa pazuri. Fa inna sunna, kwa hakika sunna, inama sannaha man qad alima, ndipo ambapo utakuja kuondokea hapo biidhnillahi tabaraka wa taala. Sababu nilikuwa nataka tufike chini huko, lakini tufikie hapo kwa leo, tutakuja kuondokea hapo. Kwa hiyo mwenendo wa Mtume swalla sallam ndio ambao unatakana ufanye nini, ufuatwe kwa hali na magego na kwa hali zote ambazo mtu alizokuwa nazo, mtu anatakana ajigeze na mwenendo wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na asifanye uzito katika dini. Dini itafanini, itakuwa nini kumshinda.
Wallahu a'lam.